Barabara kabisa, ni saa 12 magharibi majira ya Afrika Mashariki. Karibu katika jukwaa la KTN ambapo unafahamu ni katika kikao hiki ambapo tunaangalia na kudadavua masuala mbalimbali ambayo yanagusa na kuzagaa katika taifa hili. Leo hii tukiangazia masuala ya siasa, hususan miongoni mwa masuala ambayo yametikisa taifa. Kumekuwa na mikakati inayoendelea katika ukumbi wa Bomas hapa jijini Nairobi, ambapo kamati ya maridhiano ya kitaifa imekuwa ikisikiliza maoni, mapendekezo kutoka kwa makundi mbalimbali, makundi ya wanasheria, makundi ya kijamii, vile vile makundi ya uangalizi wa uchaguzi, vile vile makundi ya kiserikali yakiweza kupeana maoni yao kuhusiana na vile ambavyo wanataka utangamano, ushikamano na amani inaweza kudumishwa katika taifa hili la Kenya, hususan baada ya uchaguzi. Manake taifa la Kenya limetajwa baada ya kila uchaguzi huwa linagawanyika takriban mara tatu: wale wenye kupiga kura, wenye kukosa piga kura, na wale wenye kupiga kura wanagawanyika mara mbili, walioshinda na walioshindwa. Wenyewe kule mitaani pia wanasema ambao kura hazikutosha na wale kura zao zilitosha na wakapata kiti. Karibu katika jukwaa la KTN Jumatatu hii ya tarehe 2 Oktoba mwaka 2023. Mimi naitwa Suleiman Yeri na studioni ninaye wa mwenzangu hapa Steven Mwakesi ambaye tutakuwa tukijadili masuala mazima yanayofungamana na siasa, lakini tuangazie taarifa angalau tatu hivi alafu tuingie kwenye mjadala huu. Na ofisi ya mkuu wa mashtaka ya umma inanuia kutumia mashahidi 202 katika kesi ya sakata shilingi bilioni 1.1 pesa zilizokusudiwa kufadhili masomo ya wanafunzi kutoka kaunti ya Uasin Gishu katika nchi za Finland na Canada. Seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago pamoja na washukiwa wengine wawili wa sakata hiyo Joshua Lelei na Meshack Rono wamefika mahakamani leo wakati wa kutajwa kwa kesi hiyo. Watatu hao wanadaiwa kuhusika katika matumizi mabaya na wizi wa pesa hizo zilizochangwa na familia za wanafunzi waliotarajia kunufaika na mpango huo. Upande wa mashtaka pia umedokeza utatumia stakabadhi nyingine kama ushahidi ambazo kufikia leo hazikuwa zimefika mawakili wa washukiwa. Mawakili wa washukiwa hao wameomba siku 60 ili kufahamishwa na kujifahamisha na stakabadhi hizo, huku hakimu Peter Ndege ameelekeza kesi hiyo kutajwa Januari 14 mwaka ujao.
Which were granted by the court on 17th August 2023, that the documents are to be supplied at their own cost. So once they bear the costs, we will be keen to supply the documents within 2 weeks. As for the time requested for preparation, we do not have an issue with that. We can take directions from the court.
To let us know the number of reams of papers that you're supposed to supply. Then you can supply the same today before we leave. 11 reams. Yeah. Let's just go on record that we'll be supplying 11 reams for each party.
Wizara ya Ardhi imeanzisha mchakato wa kuweka huduma zake zote katika mfumo wa dijitali ili kurahisisha na kuimarisha utoaji huduma kwa wananchi. Waziri Zakaria Njeru amesema kuwa wizara hiyo imezindua mfumo wa kulipia huduma kupitia teknolojia usioitisha pesa wazi ili kuziba mianya inayotumiwa na matapeli kunyima serikali pesa. Akizindua maofisi ya wizara hiyo kuelekea sehemu mbalimbali nchini, maofisa kumradhi wa wizara hiyo kuelekea sehemu mbalimbali nchini kudadisi hali ya utendakazi wa sajili za ardhi, Waziri Njeru amedokeza kuwa serikali iko mbioni kuweka taarifa mbadala ya stakabadhi kuepuka kupoteza taarifa muhimu majanga yanapotokea.
The major gap that we want to fill is to make sure that when we are providing our services to our people, Kenyans, those services are fast, they are efficient, and also our citizens are not, they don't go through other ways to get their services. So we are sure that with this exercise, and we are hoping after the 2 weeks, we are going to get good reports that will make us improve on where we have been slow, where we've not been doing things right.
The process of paying of stamp duty is actually being processed by the Ministry of Lands. But because of the tax, it is a tax, it is required that stamp duty, it is paid to KRA. And therefore, what is happening now was that the process of stamp duty was being processed by the State Department of Land, the officers, the assessments for the stamp duty. But when it comes to payment, you are required to go to KRA to pay and then come back with a receipt.
Now we've had an agreement with Kenya Revenue Authority that now Ministry of Land can be a one-stop shop where you process including payment of the stamp duty. Treasury has provided an account, a separate account for stamp duty, where members of the public can process and pay stamp duty at the RD houses or the registries, and then that money is later swept now to care.
Mkewe Rais Rachel Ruto ametuzwa kutokana na juhudi zake katika usaidizi wa kiutu na taasisi ya sayansi ya jamii nchini Odisha nchini India. Mama Rachel Ruto aliteuliwa kutokana na jitihada zake za kuwezesha mwanamke kuimarisha thamani ya familia kupitia miradi tofauti pamoja na miradi ya utunzaji mazingira na kupambana na mabadiliko ya hali ya anga. Akiwa mwanamke wa pili barani kutuzwa, Rachel alichukulia tuzo hiyo kama nguvu mpya iliyotwikwa kusaidia jamii ya Kenya na kuwa na maisha bora siku za usoni. Kupitia shirika la Mama Doing Good, zaidi ya wanawake 200,000 wamewezeshwa kiuchumi huku matokeo yake yakigusa watu milioni 1 katika jamii. Alisisitiza ugavi sawa wa rasilimali ili kuimarisha elimu hasa kwa watoto wanaotoka familia maskini.
My life commitment is to point and connect women in Kenya and the continent to the opportunities, skills, and tools that will empower them to empower economically productive, especially through financial inclusion and financial health, micro, small, and medium enterprise capacity building, and livelihoods, and trade and market access. Our goal is to empower 2.5 million women by 2027 and have a further multiplier impact of 10 million Kenyans. My commitment is to ensure our children, majority from informal settlements, go and stay in school. We do this through our Mama Feeding Program, which offers nutritional meals twice daily during the school week and term. The government of Kenya has also launched a feeding program in primary schools that has just been rolled out in Nairobi County, which is the capital. The program will be rolled out across the country, and I will take a supporting role because we have noted that when children who were disadvantaged are fed, their chances of going through school and performing well is enhanced through healthcare.
Balozi Chirau Mwakwere sasa ni msemaji wa jamii ya Wadigo nchini, huku Marere wa Mwachai akiteuliwa naibu wake na Profesa Hassan Mwakimako katibu wa muungano wa Wadigo. Watatu hao waliteuliwa kupitia mazungumzo ya wazee wa kaya 13 baada ya viongozi wa dini na wasomi wa jamii ya Wadigo kuja na wazo la kuhakikisha jamii hiyo inapata usemi katika masuala mbalimbali ya taifa. Jukumu la jopo linaloongozwa na Balozi Mwakwere litakuwa ni kuunganisha Wadigo na makabila mengine nchini, kutetea haki za Wadigo na kuliwakilisha kabila inavyostahili hata katika ulingo wa siasa.
Imebidi kati ya hiyo msululu lazima jinsia ingie hapo. Tumemchagua Mama Marere kama naibu wa mzee Mwakwere. Tumechagua sekretari wa mzee Mwakwere Bwana Profesa Mwakimako.
Kwa hivyo tuko hapa sisi kama wazee wa kaya na viongozi wale wa kiserikali na viongozi wa kielimu na wengineo wengi. Malengo makuu ni kuzungumzia kuhusu jamii nzima ya Kidigo.
Kwa hivyo uongozi wa hili kundi ni kuiongoza jamii ya Kidigo ili iweze kuangazia zile changamoto zake na kuweza kuzipatia suluhu.
Ikiwa mimi ni shekhe ninazungumza kwa niaba ya mashekhe wenzangu, utakuwa umoja huu umekusanya mashekhe, umoja huu utakuwa umekusanya wazee hawa wa kaya, umoja huu utakuwa umekusanya kila tabaka katika tabaka za Wadigo, tena Wadigo wa kutoka Lungalunga mpaka Likoni, mpaka pale watakapokoma. Basi huu ni umoja bora sana.
Naam, bila shaka masuala ya siasa ndio yanatuwekea msingi sasa hivi katika jukwaa la KTN Jumatatu hii ambapo tunataka kuangazia masuala mbalimbali, lakini kwanza tuanze na lile ambalo limechipuka leo hii ambapo magavana wanapendekeza kwamba kama kutakuwa na shinikizo la kumwondoa gavana yoyote ambaye yuko mamlakani lisifanywe miezi 24 baada ya uchaguzi na lisifanywe miezi 12 Kabla ya uchaguzi, ama isifanywe miaka 2 baada ya uchaguzi, ama mwaka mmoja baada ya uchaguzi. Kwa hivyo lifanywe katika miaka 2 ambayo iko hapa katikati. Je, ni kauli ambayo wadadisi wa siasa wanaiangalia vipi? Je, wanasiasa wanalenga kujilinda? Na je, kauli hii imetoka wapi? Nataka kumuhusisha hapa Stephen Mwakesi ambaye pia alikuwa mmoja wa wale aliowania ugavana katika kaunti ya Taita Taveta.
Ndio.
Kauli kama hii unaiangaliaje, Mwakesi? Karibu kwanza studio.
Asante sana Suleiman, na shukuru watazamaji kwa kuwa nafasi hii kuzungumza nao. Kwanza kauli hii nilipoisikia leo nikasema wameamua kwamba lazima pia wao wajitenge na walijilinde kutokana na zile mishale ambazo zinarushwa na wale ma MCA katika kaunti zao. Kwa ukweli ni kwamba ni lazima tuwe na nafasi ya kuachia magavana na muda wa kufanya kazi. Ile ambayo imekuwa tulipoona na huyu gavana Kawira Mwangaza ilikuwa jambo la kusikitisha sana, haikuwa imemaliza mwaka mmoja na tayari gavana alikuwa ameshapelekwa mpaka seneti ili kujibu mashtaka ili kuona kama atatimuliwa kutoka kwa nyadhifa yake ya uongozi. Na jambo hilo lilifanya Wakenya wengi wakashangaa, kweli kuna shida gani ambalo linafanyika kule Meru haliwezi kutatuliwa, wanasiasa wakiweza kuzungumza. Kwangu mimi nimekuwa nikisema ya kwamba ndio, nafasi ya kuwa kiongozi wa gavana wa kaunti inahitaji uwe na ule mwelekeo wa kuzungumzia masuala ya mwananchi kwanza, pili uwe na ule uongozi wa kupata heshima na viongozi wenzako ambao walichaguliwa wakiwa wale ni wale wawakilishi wa wodi, na kuhakikisha kwamba unazungumza nao kwa heshima, mnaelewana na kuweka mikakati ambayo mnaweza fanya kwa upamoja. Ukikosa kufanya kazi hiyo kwa umakinifu, utapata ya kwamba mambo kama yaliyomtokea Gavana Kawira Mwangaza, yanayotokea kule Nyamira na Gavana Nyaribo na wengineo, atakuja kukukumba wewe na atakufuata. Kwangu ningependa pia kusema iwapo mambo ya impeachment yanaweza kufanyika katika kile kipindi ambacho kinazungumziwa, basi isiwe ni wale ma MCA ndio wanatoa shinikizo hilo la kumfurusha gavana. Liwe ni kwamba mwananchi yoyote, unajua kama kwa pale kwa wabunge ndio wamewekewa mihula miezi 24 kabla uweze kufanya ile motion ya kumtoa mbunge wako, basi hiyo ikuwe ni nafasi ya mwananchi. Kwa hivyo kama wanaomba kauli hiyo ndio ili iwezekane mwananchi pia anaweza enda kutoa shinikizo ya kwamba gavana anafaa kutolewa kutoka kwa nyadhifa, basi hiyo nakubaliana nayo. Lakini ma MCA kwa sababu wamepewa ile kazi ya kufanya kazi kwa ukaribu sana na gavana, basi wao wanafaa kufanya ile nafasi wakati wote, kwa sababu wao ndo wanaelewa kisiasa. Je, huyu mungwana ako na sisi ama yuko na sisi? Kumbuka MCA ndo anatembea mitaani na mwananchi. Iwapo serikali za kaunti hazitakuwa zikifanya kazi, wa kwanza wa kulaumiwa huwa ni MCA. Na MCA hata kubali ya kwamba kukae miezi 24 ya kutofanywa kazi na gavana aje kulaumiwa, kwa sababu atajua baada ya hiyo miezi 24 mwananchi atakuwa amekata kauli kwamba huyu naye anaenda nyumbani wakati kuna muhula mwingine wa uchaguzi. Kwa hivyo ma MCA wengi hawatakubaliana na wazo hili, na pia kuna viongozi wengi hawawezi kubaliana nayo, na tuwezi kuwa tukishangilia uongozi mbaya ambao unafanywa na magavana, kwa sababu magavana wako na kazi ambayo inahusu mwananchi kwa kina. Kwa hivyo ni muhimu sana hiyo uongozi ukipewa uhakikishe kwanza umeulinda na umefanya ile umewajibika kabisa kuhakikisha mwananchi amepata kile anataka. Kwa hivyo kwangu mimi ombi hilo halitasaidia mtu yoyote isipokuwa hao magavana ambao wanatoa pendekezo hilo. Na kwangu mimi ningesema kama ni kutoa nafasi ya kumfurusha gavana, basi ipewe mwananchi, yani mwananchi mwenyewe anaweza toa petition ya kusema nataka kufurusha huyu gavana. Kwa hivyo kama tunapatia mwananchi hiyo nafasi, sawa kabisa. Lakini ma MCA kwa sababu wao ndo wanajua ule mtu tunapambana naye, kwa sababu magavana wengi hawajulikani wakati wanapewa kura. Watajulikana saa zile wamepewa uongozi, wako na nguvu, alafu wakianza kuzichezea, hapo ndo sasa tunataka kiboko cha MCA wahakikishe kwamba watu wamerudi laini. Najua nimekushangaza.
Nimuhusishe naye Gad Aguko katika mjadala huu. Tutayazungumza mengi magharibi hii, lakini tuanzie hapo kwa pendekezo la magavana ambalo limetolewa leo hii wakitaka kwamba walinde kwa miaka 3, miwili ya kwanza na mmoja wa mwisho. Unaliangalia ni kama pendekezo la kibinafsi la kujilinda.
Kwa mwanzo nakushukuru kwa hii muda nizungumze na wasikilizaji.
Karibu.
Maoni yangu itakuwa ni kwamba Hilo pendekezo sio baya haswa, sababu ukiangalia ile maana ambayo tunachagua gavana ni kwa sababu ile kazi anaenda kufanya. Tukimpatia muda mfupi sana kama ile ya Kawira Mwangaza, aliapishwa mwezi wa 8, mwezi wa 12 tulikuwa seneti. Kesi imeanza. Mara mingi tunamwangalia kwa zile tabia zake za ubinafsi, lakini hatuangalii ile utendakazi wake. Kwa hivyo tukiwapatia kwanza muda, tuseme kama ni mwaka moja, ile wamependekeza ni mingi sana, lakini tunafaa kuwapatia muda kidogo, na pia tukiweka pale karibu na uchaguzi, kuna vile itakuwa inatumika kama chombo cha siasa badala cha udemokrasia na kisheria. Kwa hivyo tunafaa hiyo ya mwisho tusiwapatie, lakini ya kwanza tuwapatie muda kama mwaka mmoja wafanye kazi, tuone ile utendakazi wake, ndio sasa tunaweza anza kusema huyu sasa amefanya hii na hii mbaya, tunaweza sasa wawekea mashtaka. Lakini kwa sasa hiyo muda ni fupi sana.
Kuna pendekezo limetolewa na Mwakesi hapa kwamba nguvu ipewe mwananchi. Sheria inasemaje?
Sheria inakubaliana na kila mtu unaweza kumuitisha ama kurecall gavana, seneta, kila mtu unaweza kama mwananchi. Shida ni kwamba hii ya gavana watu wengi wameiangalia ni kama ni MCA peke yake anaweza ifanya. Na the reason hiyo inafanyika ni kwa sababu kipengele ile ya kukubaliana na MCAs ni rahisi kuitumia kushinda ile ya wananchi. Wananchi kuna signature, hiyo signature collection, hiyo process ni refu, ndio maana watu wengi wanatumia ile ya MCAs, lakini kila mtu akona hiyo nguvu. Yes.
Naam, Mwakesi, naona tumewekwa sawa kwamba kila mmoja ana uwezo kwamba wa kusukuma na kumwondoa gavana wake. Lakini si hilo peke yake. Leo pia magavana ambao wamechagua uongozi wao tena wakawahifadhi wale waliokuwepo, Anne Waiguru, gavana wa Wajir na vile vile gavana yule Stephen Sang wakibakia katika nyadhifa zao. Lakini pia leo akifika mbele ya kamati ya Kalonzo Musyoka na ya Kimani Ichung'wah wamependekeza kwamba kwanza badala ya kuongeza kaunti tuangalie utata wa mipaka. Hili unaliangaliaje? Unadhani hapo ndo tunafaa kuanza ama tuwape wale ambao wanataka zile nyongeza za kaunti alafu tuyajumuishe yote kwa pamoja?
Kwa hiyo mjadala nitakubaliana na magavana ya kwamba ni muhimu tuangalie haya mambo ya mipaka. Haya mambo ya mipaka yameleta shida nyingi sana na hayaeleweki kwa sababu tumekuwa na mvutano.
Mfano kwenu Taita Taveta na Makueni.
Kwa hiyo Taita Taveta tuko na shida na watu wa Kwale, kuna maswala ya mipaka maeneo ya Trans Nzoia, kaunti nyingi sana katika nchi yetu ya Kenya bado kuna mvutano kati ya hizi kaunti kuhusu mipaka inaanzia wapi na kuishia wapi. Sheria ile ambayo ilitumika ni ya mwaka 1992. Kwa hivyo ukiangalia bado kuna wale ambao wanaketi wakiona ya kwamba ingekuwa tumepewa nafasi kwanza ya kuzungumzia hii mipaka ieleweke, basi ndo tuje tuzungumze, je, imetosha hizi idadi ambayo tumepewa 47 ama ziongezewe zingine kama 8 vile wao wengine wanataka kusema. Jambo ningependa kuomba tusijaribu kuvutwa ndani ya mizozo kama hii, haswa katika maeneo ambayo kunazo jamii nyingi ambazo zinaishi. Kuna wale ambao wanasema tunataka tukatiwe maeneo yetu kivyetu ili ndio tuweze kukaa kando na jamii nyingine, kwa sababu ile jamii nyingine haitupei heshima. Kwa hivyo haileti uwiano katika nchi. Na kwangu mimi singeona ingekuwa ni vyema tukianza kuzungumza masuala ya mipaka ama kugawanyisha makaunti ili kwa sababu jamii moja ama nyingine ipate fedha kivyake wachane na jamii zingine. Tujaribu kama nchi kuleta uwiano, tufanye kazi kwa pamoja. Kuna zile kaunti ambazo wanazungumza kama leo nimesikia kuna kaunti ya Kitui watu wa Mwingi wanataka kaunti yao tofauti na ile ya Kitui.
Naam. Ya kituo ina.
Na ukiangalia maswala kama hayo, ndio kuna wale wanazungumzia wanaangazia kwamba maeneo ya nchi ni kubwa pana zaidi, kiwango cha watu pia kinatosha kuweza kugawa kaunti tofauti, lakini hayo maswala si ya muhimu kwa sasa, na najua ni kila mtu anajaribu kuvuta upande wake, lakini kwangu mimi ingekuwa Muhimu zaidi tukiweza kuangazia sana, je, hizi fedha ambazo zinafaa kuja katika kaunti zinakuja za kutosha ili kuhakikisha kwamba watu wamepata zile fedha za kuwasaidia na maendeleo? Kwa sababu unaweza pewa kaunti nyingine na kama mgao ni ule ule, tuseme kama mfano wa kaunti ya Kitui, kama mgao utakuwa ni ule ule wa Kitui, hata ukijaribu kupasua mara mbili, ile kitu utafanya tu ni kuongeza idadi ya wafanyikazi ambao watafanya katika kaunti hizo, haitasaidia ile haja kubwa ambayo tuko nayo ya kuwa na fedha za kusaidia masuala ya maendeleo. Na haya ndo mambo ningependa tuwekee kipaumbele, ya kwamba kile ambacho kitasaidia mwananchi ni fedha kufika mashinani na miradi kufanyika mashinani ya kusaidia mwananchi kutoka kwa ile hali duni aliyoko ili aweze kupanda juu na kuweza kujikimu yeye na jamii.
Naam, tukimsikiza Mwekesi ni mtaalamu wa masuala ya sera za umma, lakini pia kuna hili pendekezo kwamba kaunti ziongezewe mgao hadi asilimia 45, iwe ni hapo badala ya asilimia 15, na rais anaamua kama leo nitawapa 20, nitawaongeza. Unadhani tuongeze tufikie hapo 45 kwa sababu kaunti pia zina sehemu kubwa ya kuongoza na wafanyikazi wengi ambao ndio imekuwa tatizo kubwa, mishahara mingi inaishia kwenye, pesa nyingi zinaishia kwenye mishahara. Aguko.
Mwanzo wacha nizungumzie swala la boundaries kwanza.
Mipaka, naam.
Nilikuwa na mawili ya kusema. Mwanzo tunafaa kwanza kufanya hiyo boundary delimitation. Kwanza tu confirm hiyo kwanza badala ya kwanza kuongeza county. Kwa sasa ukiangalia kutoka mwaka wa 2018 kumekuwa na kesi ikiendelea kotini baina ya Isiolo County Government na Meru County Government. Wanapigania mipaka. Mpaka kwa sasa watu wanapigana, watu wanauana. Ukiangalia pendekezo la leo ya kuongeza county, unapata wamesema kama Kuria County, wanataka kuweka Kuria County itoke ndani ya Migori.
Migori, naam.
Migori iko na 8 constituencies, lakini wanataka kuweka Kuria na iko na constituency 2.
Mbili, naam.
Ukiangalia unaona tukifika kwa kugawa fedha, hawa ni watu kidogo sana, ni watu wachache sana ukilinganisha na wao watakuwa wamebaki huku. So hata kama tunawapatia asilimia 45, ile pesa wanapata na zile amenities, social amenities wanahitaji ni kidogo ukilinganisha na hao wengine, tuseme kama Nairobi na ile population ya umma. Kwa hivyo ni vizuri tuiweke ifike 45%, lakini isikuwe ni tusiongeze hizi maserikali ziwe mingi sana.
Naam. Kwa hivyo wewe unaunga mkono kauli ya Githu Muigai kwamba hata maeneo bunge yapunguzwe.
Yapunguzwe.
Kwa nini? Unadhani watu wanahisi kwamba uongozi zaidi ndio kwamba watu wanaweza kuwakilishwa zaidi? Kupunguzwa sitamaanisha kwamba ni wachache ambao watakuwa wanawakilisha watu wengi ambao Wakenya wapo.
Kama kwa sasa ukiangalia katiba, ile kazi ya wabunge ni kukupatia representation, kutengeneza sheria na kuangalia wale wengine vile wanafanya kazi, oversight. Hata tukikuwa na ubunge wangapi, tuseme kama mimi natoka Suba, tumegawana Suba North na South.
South, no.
Hata tukisema sasa tugawanwe tena vipengele vidogo vidogo pale ndani, ile mahitaji yetu kama jamii ya Kisuba ni ile ile, sheria bado itakuwa ni ile ile. Kwa hivyo tukiongeza wabunge tunatumia pesa mingi sana kwa hifadhi, na hiyo pesa ingetumika kufanya kazi nyingine through serikali ya county government ambao watafanya miradi. Yeah.
Naam, nataka tuende kwenye pumziko fupi, tukirudi tutakuja kulizungumzia swala hilo, maanake najua kule Taita Taveta wanasema kwamba baada ya kugawanywa kwa Voi, Taveta, Wundanyi ndio angalau fedha ziliweza kufikia watu wengine. Je, hiyo ndiyo kauli ya Mwekesi ama ana kauli tofauti? Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuyazungumzia haya.